Zitakuwa bayana siri.
Sasa anakuja kinara wetu ambaye leo ndiyo kidedea, mashaallah. Huyu
Tayib.
Salu ala nabi,
Allahumma salli.
Anaitwa Muhammad Kimanja.
Sallallahu ala Muhammad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haya, huyo ndo mshindi wetu wa kwanza kwa mwaka huu, lakini wasomaji wote wamesoma vizuri, wote wamesoma vizuri, ila kwenye kushindana lazima patikane mshindi. Walihadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo Chang'ombe Masjid Mukaddam. Leo mtazamaji wa Al Bayan Online TV, imefanyika mashindano maalum kabisa ya washiriki 10 kutoka wilaya tofauti tofauti katika mkoa wetu wa Dodoma. Naye mratibu hapa tutazungumza naye ambaye pia vile vile ni mwenyekiti wa BAKWATA hapa Dodoma. Mengi mazuri tutafahamu kutokea kwake kuhusu mashindano vile vile na kuhusu vitu vingi vinavyohusu mashindano haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na majina yako tafadhali, cheo chako na uzungumze kwa ujumla wake maandalizi na mpaka hata lengo na dhumuni la mashindano haya. Karibu.
Mimi naitwa Bashiru Omar Hussein, ni mwenyekiti wa BAKWATA halmashauri BAKWATA Dodoma mjini. Pia ni mratibu wa mashindano haya ya Qur'ani. Na mashindano haya ya Qur'ani yameanza takriban hivi sasa ni mwaka wa 5. Lengo kubwa la mashindano haya ya Qur'ani ni kuwainua vijana katika fani hii ama usomaji huu wa Qur'ani ili waende mbali zaidi. Kwa hiyo lengo letu kubwa hatuishie hapa tu. Kwa hiyo tunaibua vipaji ili waende mbele zaidi na zaidi. Naam.
Vijana wengi mratibu, wanasoma sana masomo ya kawaida. Qur'ani mara nyingi si sana kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Hili unalizungumziaje?
Ukiacha kuisoma Qur'ani ukafata upande mwingine masomo ambayo si Qur'ani, kiukweli kabisa unakuwa unapata hasara, na hasa ukiwa Muislamu. Qur'ani ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa nafasi ya dini yako Kiislamu. Kwa hiyo hatusemi masomo mengine tusisome, hapana. Hata Mwenyezi Mungu pia ametaka tusome Qur'ani na tusome masomo mengine pia, yote na faida. Haya mengine na faida kidunia, Qur'ani na faida paka kwa Mungu.
La mwisho la kukamilisha, unazungumza vipi kwa wazazi, walezi wanaokutazama kwa muda huu na watu wetu wote wa Kiislamu juu ya kitabu kitukufu cha Qur'an?
Mimi wito wangu mkubwa sana kwa wazazi, kwanza kabisa katika hii nafasi ya kusoma Qur'ani, jambo kubwa zaidi haswa waangalie walimu wetu, walimu zetu ambao wanafundisha watoto wetu, wawape nafasi nzuri sana. Hasa nazungumzia kuwainua walimu katika nafasi zao za hasa za kiuchumi. Mwalimu ukimpa nafasi nzuri, basi naye atakuwa na kazi kubwa yake itakuwa ni kusomesha.
Asante sana na kutakia majukumu mema.
Amina, shukrani sana.
Na mtazamaji wa Al Bayan Online TV, moja kwa moja hapa Chang'ombe Masjid Mukaddam, tukizungumza na wahusika wa mashindano haya na vitu vingi vizuri ambavyo vimefanyika hapa. Sasa hivi nazungumza na mshindi wa kwanza, lakini kabla ya kuzungumza na mshindi wa kwanza nilitamani nizungumze kwanza na Chief Judge ambaye yeye ndo amefanya haya mashindano yaweze kuonekana vizuri tu kwa namna moja ama nyingine. Naam, nipo na jaji maalum kabisa wa mashindano haya, lengo na dhumuni tuweze kuzungumza naye. Mashindano kuwaje, kumpata mshindi, mchakato uliokuwaje vile vile, lakini washiriki wote 10 amewaonaje kwa ujumla wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Majina yako tafadhali, lakini unielezee mchakato ulivyokuwepo mpaka kumpata mshindi wa kwanza.
Jina langu naitwa Said Eid Said kutoka Dar es Salaam. Kwa ufupi mashindano yalikuwa magumu sana kwa sababu wasomaji wote walikuwa ni wazuri. Kila msomaji akitoka huyu akija huyu, wote ni wazuri. Kwa hiyo kazi kubwa tuliokuwa nayo na mwenzangu, jaji mwenzangu, Ilikuwa ni kuangalia makosa ya ndani, kwa sababu kuna makosa aina mbili, kuna makosa ya wazi wazi na kuna makosa yaliyojificha. Sasa yaliyojificha yale ndio tulikuwa tunayakata mpaka kumpata mshindi ambaye ameweza kuchukua nafasi ya kwanza. Lakini kwa ufupi wote walisoma vizuri na washiriki walikuwa ni 10, washiriki 10, na tumepata washiriki watatu katika mashindano yetu ya leo. Mshindi wa kwanza Muhammad Kimanja ambaye leo amechukua nafasi ya kwanza katika mashindano yetu yaliyofanyika hapa Dodoma mjini.
Naam, jaji kiongozi, natamani kwa sekunde chache watu ambao wana ndoto ya kuweza kuwa wasomaji wazuri wa Qur'an, vitu gani wazingatie kwa uchache? Karibu.
Qur'ani ina vitu vingi sana. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kudumu darasani, kudumu kwa mwalimu wako, mwalimu kukutamkisha ana kwa ana, before, yani face to face, mbele yake. Kuna Qur'ani, kuna matamshi fulani lazima umuone mwalimu anatamkaje. Kuna dha, si kuna ma, si kuna qa, kuna herufi zinatoka sio huku, zingine zinatoka kwenye mashavu, si kwenye nini. Kwa hiyo ili msomaji awe msomaji mzuri, kwanza adumu darasani na adumu kwa mwalimu wake, na amwangalie jinsi anavyotamka ana kwa ana. Na kingine ni heshima. Bila heshima huwezi kupanda. Wanasema waliosema ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki alhurma. Hakuendelea mwenye kuendelea au hakupanda mwenye kupanda ila kwa kuwa na heshima, na hakudondoka hakushuka mwenye kushuka isipokuwa kwa kukosa heshima. Kwa hiyo siri kubwa ya kuwa msomaji ni heshima na kudumu darasani.
Asante sana, majukumu mema.
Asante, shukrani.
Na mtazamaji wa Al Bayan Online TV, bado nipo Chang'ombe Masjid Mukaddam, tunaangazia tukio maalum lililofanyika leo hapa la mashindano ya Qur'ani ambalo limewakutanisha washiriki takriban 10 niliyokuambia kutoka wilaya tofauti tofauti. Anakuja mshindi wa kwanza, tuzungumze naye. Karibu sana, sogea hapa karibu tuzungumze mawili matatu, na mjaji ruksa, unaweza ukaendelea na majukumu yako. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Natamani unitajie majina yako vizuri kabisa, alafu niambie siri ya wewe kuwa wa kwanza, unahisi ilikuwa nini? Kwa sababu na imani mashindano uliyaona, washindanaji wenzako vile vile uliweza kuwabaini. Ehe, uniambie vile vile nini siri yako uliyoitumia hapa, lakini uanze na majina yako, alafu watazame watazamaji wetu pale.
Kwa majina naitwa Muhammad Idi Kimanja. Mimi nimebahatika kushika nafasi ya kwanza ni kwa juhudi ambazo tulikuwa tunazidi kuzifanya za kufanya mazoezi, yani kuwa na mazoezi baada ya kuingia katika fainali, tukawa ni watu wenye mazoezi kwa muda mrefu kuhakikisha kwenye fainali tunafanya vizuri. Na nilikuwa na wenzangu wengi ambao mimi nimekuwa ni wa mwanzo, lakini pia wenzangu pia ni wazuri, na hii ni sababu kwa sababu ni Qur'ani. Qur'ani kila siku unavyokuwa unaisoma inaweza kukupandisha au ikakushusha. Kwa hiyo mimi kubwa ambalo limenifanya nikaichukua nafasi ni vile nilivyokuwa tukifanya mazoezi na kufuatilia sheria katika usomaji wa Qur'ani na aswati pia.
Naam, malengo yako, matamanio yako, ndoto zako kwenye usomaji wa Qur'an natamani kuzisikia leo.
Malengo yangu na matamanio yangu kwamba mimi nataraji niwe msomaji Qur'ani mzuri ambaye nikisoma Qur'ani nisisome kimakosa. Lakini malengo makubwa nilionayo mimi ni wale wenzangu ambao watakuwa wanahitaji tujifunze pamoja. Nataka niwe nao pamoja, tujifunze pamoja ili tuweze kufikia malengo kama wenzetu waliofikia malengo mpaka leo wanakuwa watu wanasoma kidunia, kwa maana ni watu ambao wako pamoja na wakaendelea kuisoma Qur'ani kwa pamoja. Kwa malengo makubwa ni kuwa mimi niwe kiongozi wa wenzangu ambao tutakuwa tunashirikiana pamoja, lakini hakika tunatafuta hapa Dodoma pawe na kituo ambacho kitakuwa kinawapeleka watu juu taifa mpaka kufika sasa mashindano ya kidunia kama zinafanyika katika sehemu mikoa mingine inshallah.
Kwa takwimu nikizifikiria vizuri, uliwahi kushinda Kondoa wewe, lakini vile vile na hapo umekuwa mshindi wa kwanza. Ili unaliwekaje? Yaani wewe unafanya nini? Unatumia mbinu gani au ndio hizi za kivita? Hem, niambie.
Kwenye usomaji wa Qur'ani ukweli kinachozingatiwa sana ni sheria, na kikubwa kilichopo katika usomaji wa Qur'ani ni mtu kujiamini, na pia unapokuwa katika jambo kama hili usome kwa ajili ya lillah. Soma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usisome kwa ajili ya watu, ili uweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Tuisome Qur'ani, Mwenyezi Mungu atunyanyue daraja. Ndio hivyo tu, hakuna jingine.
Na malizia sasa kwa kuwashauri watoto wadogo, vijana wakati wenye ndoto za kusoma Qur'ani, wawe kama wewe ama zaidi yao, unawaambia nini leo?
Watoto wadogo ambao wana ndoto za kusoma Qur'ani, mimi kwa ushauri wangu waingie madrasa. Kama mtu ana sauti yake mzuri, asirudi nyuma, ajitahidi kadri anavyoweza kusoma, ajitahidi kusoma. Lakini pia huyo huyo mtoto mdogo anapojiona tayari yeye anaweza kuisoma Qur'ani, amtafute mwalimu ambaye anaweza kumuelekeza, ambaye anamuona ni mzuri, ili aweze kufikia malengo na malengo makubwa ambayo tunayataraji kwa watoto wadogo hawa vijana ambao wanachipukia. Kama sisi tunaendelea, basi waje tukae pamoja ili tuelekezane mawili matatu ambayo tunayaweza sisi, lakini na sisi pia bado tunahitajia kusoma kwa walimu ambao kwa juu yetu zaidi, kama kina Sheikh Ramadhani Boki na jaji aliyokuwepo hapa Saidi Idi, inshallah.
Asante sana, kutakia majukumu mema, ushindi mwema uliotukuka.
Asante, shukrani sana.
Na mtazamaji wa Al Bayan Online TV, vitu vingi vizuri umevisikia hapa. Kubwa zaidi umesikia washindi, mshindi wa kwanza amesikika hapa, umemsikia jaji maalum kabisa, jaji kiongozi, umemsikia vile vile mwanzoni pale mratibu wa mashindano haya. Mimi naitwa Mikidadi Shabani. Asante sana mpiga picha Joseph Mshanga, shukrani vile vile Abdallah Bakari. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment YouTube channel yetu Al Bayan Online TV. Shukrani vile vile, asante sana.